Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera kwa Uncle J. Nipo hapa katika kitongoji hiki cha Mundimanga na leo hii bwana tumekuja kuwatembelea hapa ndugu zetu, lakini hapa kuna vitu mbalimbali vinapatikana. Nitaenda kuzungumza kutokana na kile ambacho kilichopo, lakini pia tujue kitu gani ambacho kinafanyika hapa. Nianze na mzee wangu mara moja. Mzee, mambo?
Safi kimwangu.
Mzima?
Habari kijana wangu.
Unaitwa nani?
Mimi nilikuwa hakiza penasi.
Mkazi wa wapi?
Mzao mvyagia kata Mugoma wilaya Ngara.
Wapi?
Mugoma wilaya ya Ngara kata ya Mugoma.
Mugoma. Ila huko hapa.
Sasa hivi niko anaishi Mkaongo ni hapa Mundimanga.
Hapa unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli yangu mimi ni mkulima afu kiufundi.
Fundi. Fundi wa nini?
Fundi ujenzi.
Ujenzi. Kwa hiyo engineer.
Mimi sio engineer.
Yaani fundi si engineer? Au bila cheti? Engineer bila cheti basi.
Mimi fundi wangu ni kupiga kokoto na kujenga kama inavyotakiwa. Kupitia pima maji kamba chapa.
Sina nyumba inasimama.
Mimi
Inasimama kabisa nyumba.
nyumba inasimama.
Sasa si engineer.
Hata mzee, hata diwani wangu ananijua, ananifahamu.
Sawa. Wewe hapa unafanya kitu gani?
Nimejengea mimi. Mimi hapa niko hapa mimi niko tu nakula nyama.
Unakula?
Niko nakula nyama.
Sasa watazamaji wanacheka, unakula nyama kweli au unanidanganya?
Ha?
Nyama iko wapi?
Nyama hii hapa.
Wewe ndio muuzaji?
Wameidokoa.
Nyama anauza nani?
Oho.
Nani anauza nyama?
Mimi ni unywaji.
Mnywaji. Unakunywa?
Na kunywa na kula.
Unakunywa kitu gani? Unakunywa kitu gani?
Ndio vyote mimi nakunywa.
Kwa nini? Yaani unakunywa chochote?
Ndio vyote mimi nakunywa.
Kinywaji baridi au?
Ndio vyote.
Sawa, ulianza lini kunywa na kwa sababu gani ulikunywa?
Tangu nizaliwe
Ulikunywa tangu uzaliwe?
nilikunywa.
Kwa hiyo hapa ukiambiwa unywe kwa siku unaweza kunywa kitu gani na labda vya shilingi ngapi?
Abuda anzisha uone inaje kugonga ni vitu vingapi.
Tuanzishe. Shilingi ngapi kwanza hapa muuzaji anauza?
Kuhusu nini?
Si hivyo unavyosema?
Oho.
Hivyo vinywaji, huyu kazungumzia vinywaji.
Basi naanze hapo kuanzia 10 ya buku.
10 book. Sasa muelewi huyu. Muuzaji yuko wapi?
Muuzaji yupo.
Yupo.
Hata mimi ni muuzaji kwa lakini ni siko sehemu ya maneno yangu.
Mwanzo alikuwa ananikatalia.
Nikamwambia alete
Ndio nakuuliza shilingi ngapi?
kwanza 500.
500. Hujanipiga?
Hamna. Hii inatosha tu.
Kwa hiyo uchukue 500 unywe hapa.
Wewe mhudumu.
Umeisha. Ngoja nioje mwingine. Vipi brother?
Fresh kama kawaida.
Mzima? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex Selemani kutoka Mundimanga hapa kijiweni.
Wewe hapa unafanya shughuli gani?
Mimi sina shughuli yoyote, sema tu nimjishughulishe wa kilimo.
Kilimo.
Sasa kilimo bila mapato unapata kama kadebe moja kama harage, huwezi kusema eti ni kilimo.
Na mimi nina swali hapa kwenye kilimo. Labda kilimo unalima kwa shamba la ekari ngapi au kubwa gani?
Hekari ngapi ni kaeneo? Tunaona hapa kama sijui ni Makambako hapa wamo wanatuua kwa njaa.
Nani?
Makambako haya maparachichi wamo wanatuua sasa hivi.
Kivipi?
Kivipi? Unaweza kuangua ka parachichi kadogo. Sasa hivi tumwa tunaangamia kwanza. Parachichi lenyewe wamo wanakupa shilingi 9,000 8,000. Unaona vizuri?
Mimi na swali langu hapa, kuna mabwana shamba, sijui mabibi shamba, kuna watu kama hao maafisa kilimo, labda huwa wanatoa elimu kwa kwenu nyinyi wakulima.
Sasa kama hatuoni mbele tutafanyaje sasa?
Huwa hawapi elimu?
Wakija kwenye shamba langu wanakuambia nakupa shilingi 2,000. Sasa 2,000 ile parachichi ambalo limekomaa wanakuambia wakupe shilingi 12,000. Sasa mafanikio yatakuwa wapi?
Kwa hiyo kero yako ni kwenye parachichi.
Tu tosha.
Sasa unataka nini kifanyike?
Wasitishe.
Wasitishe uuzaji wa parachichi. Sasa zitaharibika?
Ehe. Ni lazima ziharibike kwa yani hapo mimi anaweza
Sasa zikiharibika wewe utapata faida gani?
kuharibika. Ni lazima ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi parachichi eti ni Makambako zinaingia zaidi ya parachichi 500, na wakati parachichi 500 zinaweza kuingiamo kama roba ngapi? Kama roba tatu.
Ongea simu kwanza. Mtazamaji, tupo hapa Mundimanga tunaongea na watu mbalimbali.
Bado.
Tuna blow hapa. Unaweza kusogea tu.
Mambo vipi?
Sogea huko. Naongea naye kidogo.
Kama kawaida, uko wapi sasa hivi?
Una kitu cha kuongea? Nimeona kama kuna kitu unataka useme.
Kitu cha kuongea
Kitu gani?
kama vitu vya hapa hii Makambako, unaona kuna vikundi vingine unakuta vimewekeza na wenyewe ukiangalia na hiyo kampuni ya pesa inakuwa ni kama kikundi, na hicho kiwanda cha Makambaku ni mtu ambaye anakuwa na kiwanda.
Sengerema uko hapo Sengerema sasa hivi. Kwa hiyo nasemaje ndugu yangu?
Unaona, ukiwa unataka usiuze Makambaku, zibakize kwenye mti kisha uuze zile za kukomaa.
Ngoja nikwambie kitu.
Kali Makambaku kama huna udoro, zibakize kwenye mti wako. Makambaku hawaibi.
Au Makambako ni kina nani?
Makambaku ni kiwanda fulani ambacho kinachukua parachichi kubwa na ndogo,
Hizo ndogo zipoje? Ni ndogo au ambazo changa maana yake?
changa na zile ambazo kubwa. Lakini wewe ukiwa una shida, kama unataka kuziuza Makambaku, wanakusaidia. Unaona, kwa uchumi ambao unakuwa nao katika familia yako. Unaona, kama una shida ya 20,000 30,000, unasema Makambaku achukue, na zile kubwa ambazo sio Makambaku unaweza kuchukua roba moja au mbili, na zenyewe wanazinunua. Sasa hiyo shida ya Makambaku inatokana na hali ya mtu ambaye anakuwa nayo, ila shida sio Makambaku, ni shida za mtu.
Kwa hiyo shida hapo sio wao Makambako, shida ni mtu mwenyewe anataka kuuza.
Shida sio Makambaku.
Wewe ni mkulima?
Mimi ni mkulima mdogo mdogo, ila
Unalima nini?
nalima vyovyote.
Vyovyote. Mpaka bangi.
Bangi
Nimekuuliza umesema wewe mkulima, unalima vyovyote. Nataka uniambie unalima nini?
hamna. Usha saini kwenye serikali kilimo cha bangi, usha saini na
Nimekuuliza. Kuna nchi wanalima. Kuna nchi wanalima bangi.
ila sio ya Tanzania.
Mimi nikuuliza unalima nini, umesema vyovyote.
Vyovyote. Bangi ni vitu, ni bidhaa haramu,
Ni haramu lakini mtaani zipo, zinalimwa wapi?
zipo. Mimi nitazijuaje wakati sizilimi?
Wewe umesema nitaka nijue wewe mmoja wapo labda unalima, maana umesema unalima vyovyote.
Hata mche mmoja tangia nizaliwe sijawahi kulima.
Au usiogope, nilikuwa nakutania.
Hata kwani nitaogopa kitu ambacho sijawahi tumia?
Hujawahi kutumia.
Siwezi ogopa.
Sawa mtazamaji, ngoja asante sana bro. Kuna brother hapa kidogo nataka nizungumze naye. Huyu namaliza naye. Kiongozi vipi?
Sawa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Juma.
Na una uchebe kama shehe.
Ah, mi shehe.
Wewe shehe gani?
Si Muislamu.
Muislamu.
Eh.
Kwa ukiwa Muislamu ni shehe.
Ehe, ya.
Hapo una maji, sijui chupa ya maji hayo.
Ah, haya ni maji.
Maji.
Eh.
Nipe basi ninywe kidogo.
Ah, fresh nakupa tu.
Hamna, sikuamini.
Ah, lazima niamini ni maji haya.
Ni maji kweli?
Eh.
Shwari. Labda nimesikia kuna ambao wanalalamika hapa wanasema issue ya sijui Makambako sijui nini. Unaelewa nini hiyo au Makambako ni kina nani?
Makambako ni yale maparachichi ambayo anakuwa hajakomaa. Kwa hiyo bana, hiyo Makambako ni kama ndugu yangu alivyoongea, ni kile ni kiwanda. Kwa hiyo wale wanakuwa wamewekeza. Kwa hiyo wakija, wewe una shida ya kuuza, lazima utauza. Lakini hapa tunakuja kufa na njaa kwa sababu wanapopuruni, wanapuruni yote, anabaki majani tu. Kwa hiyo hapo tunaenda kufa na njaa rafiki yangu, na hata ili Mheshimiwa Samia aliangalie hii Makambako kwa kweli wanakuja kutuua.
Lakini nakumbuka kuna kipindi kama walizuia mambo ya mtu anakuja shambani kwako ananunua tu vitu bado havijakomaa. Sasa nyinyi wananchi mnapata wapi nguvu ya mtu unauza mazao ambayo hayajakomaa?
Unakuwa una njaa, sio kwamba unauza kisa eti una nani una hela, hamna. Zile ni njaa, maana hakuna bosi wa kuuza parachichi lake ambalo halijakomaa.
Sasa kama hajakomaa au Makambako wanapata faida gani?
Sijui, yani wanapeleka hata kale kadogo kanako lingana hivi, wanapuruni wanapeleka. Kwa hiyo wakija wewe una njaa zako na miti mitatu wanaenda na yote. Hapo wanakuja na vile vigunia vinavyotokamo maebo, jamani wanatuumiza.
Una labda wanaita lumbesa. Na lumbesa ilikataliwa hiyo vipi sasa?
Ehe. Bana, wao wanakuja wanakupiga vizuri sana.
Neno moja kwa viongozi ambao wa wilaya hii ya Ngara na Tanzania, unawaambia kitu gani kuhusiana na hao Makambako?
Tunaomba waliangalie kwa kina kabisa. Waliangalie jambo. Hii parachichi hamna kwa kweli, wanakuja kutuumiza sana.
Lakini na nyinyi wananchi nao mshauriane.
Hapo sasa utamshauri ndugu yako yeye amelala njaa na ameshaona mtu ambaye anakuja kutungua, lazima atauza.
Au sio?
Ndugu yangu.
Wewe unakunywa maji.
Na mimi ni maji haya.
Basi umekosa ofa, nikajua unakunywa kitu kingine.
Hamna ndugu yangu.
Ni maji tu.
Nimekosa hela, nimetoka kulima sasa hivi. Kwa hiyo sijapata hela.
Lakini wewe shehe au
Mishe hapo ni mlimaji mzuri sana.
nywi kinywaji chochote kikali?
Kikali nakunywa lakini ni mara moja mara moja. Sasa niseme sinywi wakati nakunywa? Hapa penyewe nimekosa hata kagwagwa, ningegonga kagwagwa kwa sababu ndiko kepesi.
Unakunywa. Gwagwa.
Rubisi.
Hiyo rubisi ndo ikoje?
Ndio gwagwa wanauza hapa.
Unauza. Mwambie akuletee hata kidogo hapa.
Waisho nipe kwenye glasi hapa.
Hiyo ndio inauza shilingi ngapi anayokuletea?
Anaanza kuuza 500, 1000, 1500. Ndio.
Boss utapiga ya 500. Alafu mchague mwingine lakini aje niongee na mchague mwingine naye apata 500.
Fresh.
Mtazamaji, hiyo ndo gwagwa au rubisi.
Hii ndio gwagwa rubisi.
Mwingine yuko wapi unamchagua apate 500? Mchague mwenyewe.
Ngoja. Fitina, njoo upige gwagwa 500 hapo.
Ndio huyo hapa.
Naye kwanza.
Wewe hatujaongea wewe. Wewe tumeongea wewe. Gwagwa.
Tumeshaongea.
Lakini nilikuwa kama utumii wewe.
Ya, mimi natumia gwagwa kabisa.
Unatumia gwagwa.
Ndio chakula yangu.
Gwagwa ulianza kunywa kwa mwaka gani?
Mimi asili yangu gwagwa ilikuwa inauzwa shilingi dumu, ilikuwa inauzwa shilingi 1500. Ikapanda ikapanda, sasa hivi iko inauzwa shilingi 13,000.
Dumu.
Tukienda Kadundu tunanunua shilingi 13,000. Kwa sasa hivi ikishafika hapa, atakaye kuja kununua kwa kraudi ananunua shilingi 15,000 kwa 14.
Hiyo gwagwa labda inatengenezwa na nini?
Inatengenezwa kwa ndizi hizi tunazopanda sisi.
Mwambie akuletee basi ya jelo.
Waisho.
Niletea tena hapo.
Ya jero.
Sasa huyu
Tupige. Usitupige.
mtazamaji, mimi nadhani sina mengi ya kuzungumza. Nitaka tu kusikia gwagwa, lakini watu pia wamezungumza mambo mengine pia. Mwekee na huyu pia. Mwekee mtazamaji, hiyo ni gwagwa.
Gwagwa hii hapa mimi naiheshimu kwa sababu hii gwagwa ilikuwa inatengenezwa kwa ndizi, ila sasa hivi mimi naitumia kabisa, sio sisi siwezi kuidharau.
Naam.
Babu mama, japokuwa alifariki mama, Mungu ambariki, kwa sababu mimi hii hapa nikinywa
Oya, niongeze sasa.
glasi tatu, glasi mbili, nashtua tu.
Nimemaliza, nilikuwa na kiu.
Nikaenda nikashtua kamgoligoli fresh tu, mimi naenda nyumbani kulala bila ugomvi wowote.
Malizia kwa majina yako.
Mimi kwa majina yangu naitwa Alex Selemani kutoka Mundimanga hapa. Uzaliwa wangu ni humu humu, jina la utani naitwa Mtwe.
Mtwe.
Fresh.
Asante sana.